Swala la Cindy kukopa pesa sio tatizo, ila hapa nayaona mambo manne yenye ukakasi mkali. Moja, pesa ambayo Cindy anaenda kuikopa inahitaji wadhamini wawili, na yeye kama Cindy anakuwa mdhamini mkuu wa kuonja mkopo huo. Je, hao wadhamini ni nani na nani? Sina hakika kama Chapombe atawekwa kama mdhamini katika kukopa kibunda cha pesa, but ndiyo anaweza kuwekwa, ila kwa ukali wa Cindy kwa Chapombe huenda hapo mbele Cindy kikenda kumramba, nitakwambia ni kwa nini. Jambo la pili, dhumuni la Cindy kukopa pesa hiyo huenda likamuingiza kwenye utata mkubwa wa kuchukuliwa vitu vyake punde baada ya kukosa pesa ya kuilipa, au akanasa kwenye mtego mzito wa ngono na huyu Mr. Mikopo. Ukitazama kipindi wapo ofisini, huyu Mr. Mikopo alikuwa anakaza kwa kumtetea Cindy kwa dhumuni la kumweka kwenye uchu wa pesa, na muda huo tulikuwa tukimtazama ni kama alikuwa ana lengo la kumtamani sana Cindy, si ndio? Macho yake niliona kama yamejaa uchu wa kuivunja amri ya sita na Cindy, but shinda pepo. Tatu, Chapombe kupitia kauli yake amesema kesho asubuhi na mapema kabla hajadunga kamnyweso atawasili ofisini akiwa na akili timamu ili kushuhudia mkopo huo. Sawa, kukopa kwake Cindy kunaweza fanikiwa, ila hofu yangu ni kwamba pesa hizo zinaweza ingiwa na mdudu Chapombe zikaibwa, halafu ikawa ni malipo ya kumkomesha Cindy na kuhepa na pesa hizo kwenda kwenye pombe. Muda huo kwenye ile concept ya Mr. Mikopo, itakachopelekea Cindy kunaswa na kuingizwa kwenye mtego wa ngono ni kukosa vitu stahiki vya kuuzwa endapo akashindwa kulipa pesa. Unajua, mtungi wa gesi, jaba na ndoo za maji pamoja na vikorombozo vya humu ndani, sidhani kama vinatosha kulipa 100,000 na riba ambayo atapangiwa. Na tena kuhusu godoro ndio usiseme kabisa, pale lilipambwa kwa foronya zuri na kuonekana limenyooka, si ndio? Hivyo halina thamani zaidi ya thamani ya Cindy ambayo atampea Mr. Mikopo. Jambo la nne, huenda Cindy anataka kuwepa na pesa akaanze maisha yake mengine, amwache Chapombe na deni lake kimrambe zaidi. Japo kuhusu hii concept usipe mtazamo mkubwa sana, huenda isiwe na fakti kadhaa za kujitosheleza ili kuitetea. Muda huo naona kama ndoa kati ya Mati na Manyanya inakaribia hivi, kwa sababu hii mechi ya mabingwa na ligi ya Ndondo Cup haiwezi kuchuana vyema. As Manyanya akazuiliwa kuingia ndani, amekaa na tafakari afanyeje. So huenda akachukua maamuzi ya kurudi kwa Mati au akaamua kulala hapo kwa Bembea kama wanafunzi wa Nasari mpaka asubuhi, ili mkewe akiamka aone kumbe kweli mme wake alikuwa ametoka kazini na alihitaji kulala ndani, ila hakuwa na uhitaji wa kwenda kwa mchepuko wake, ndio maana akagonga mlango ama akagonga dirisha ili afunguliwe, lakini ameweza kulala nje. But nafikiri itakuwa poa sana kama Manyanya akaenda kulala kwa Mati ili wakunje fo kwa bed. Mbona huku anateseka sana jamani? Muda huo kama Manyanya ataamua kubaki hapa nje kwa Bembea kama wanafunzi wa Nasar na mkewe akaliona hilo punde akiamka, linaweza kumjengea kumbukumbu nzito sana, huenda hapo mbele akajutia matendo yake. Unajua hakuna wasaa mzuri wa Vai kujiweka sawa kama wakati huu na kukubaliana na hali halisi, kwa kuwa ndoa kaiharibu mwenyewe kwa mikono yake. Sasa akitaka kujenga vizuri ndoa hiyo ama kuitengeneza vizuri ndoa hiyo kwa sasa, apambane kujifanya mwema, amzidi yule mchepuko wa nani, wa Manyanya ambaye ni Mati. Huenda ikawa na solution nzuri zaidi ili kumteka Manyanya na kusahau ndoa yake na Mati. Unajua Manyanya amekuja kwa Mati kwa sababu anakosa mambo ya msingi kindoa, si ndio? Hivyo ni muda wa Vai kuutumia wasaa huo vyema kuyarekebisha mambo aliyoyakosa ili Manyanya apate yale ambayo kwa Mati hayapati. Na ukiangalia Manyanya ana hela kuliko Vai, so kila kitu kinawezekana. Ni jambo la Manyanya kuamua ili Vai kimrambe au kimtekenye. Sijajua Keti ana mpango gani na Mati zaidi ya kumjaza mini sumu za kinafiki na uongo mzito ili akosane na Manyanya. Sasa kwanza nicheke kidogo. Catherine anasema Manyanya kaoa na hivi karibuni anaweza kumwacha Mati. Je, yeye Catherine ama Keti, lengo la kumtaka Manyanya ni kutaka wapeane unyumba au kuchepukana kisha kila mmoja kupita na njia yake? Mbona kama mambo ni yale yale? Yaani dhumuni la Keti ni kuwa na Manyanya, hafu Manyanya mwenyewe ameshaoa. Sasa kuna kitu gani? Yaani unahamisha maji kwenye bahari, unapeleka maji, amini, unahamisha maji kwenye kisima, unapeleka baharini. Unakuwa umejaza kitu gani? Ambacho nakiona mimi ni Catherine kutunga vimbwanga ambavyo vitampatia wakati mgumu Matt mpaka ajikute anamnunia Manyanya. Na kwa akili ya Manyanya lazima atagundua tu siku moja Kwa huyu mwanamke huyu kuna pahala anaambiwa mambo mazito na kumuuliza kunani Mati wangu, hebu niambie. Nafikiri uhondo unakamata kwa hide, ndio? Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Dunia series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo humu ndani. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza ukapata ukakasi kidogo kwenye ubongo, lakini usiwazi. Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo wako. Cha msingi utegeshe vizuri, unisikilize, unielewe, uenjoy kwa sababu series inakwenda mpera mpera. Binafsi namuonea huruma sana Cindy katika mambo mawili. Moja, Cindy anaweza kuja kuibiwa pesa na Chapombe akaenda kuhonga kirabu kizima, huku Cindy akirubuniwa kingono kwa kukosa vitu vya kulipa endapo deni ambalo atadaiwa kwa sababu ya mkopo likashindwa kutimia. Na Mr. Mikopo baada ya kukosa pesa za marejesho lazima atamshawishi kuhusu hilo. Otherwise ile hoja ya kusema Cindy anataka kuepa iwepo. Huenda Chapombe kikamramba sana, kwa sababu kama Cindy ataondoka na pesa na baadhi ya vitu akamwacha peke yake amini Chapombe mle ndani, kazi yake itakuwa ni kulewa, hakuna kutafuta pesa, kiasi ambacho nyumba na vitu vinaweza kuwekwa bondi. Hatimaye maisha ya Chapombe yakawa ni magumu sana na kuiharibu ndoa yake kwa ulimi wake mwenyewe. Lakini katika hili nina swali, mbona Chapombe na Cindy hawana mtoto? Kwa sababu kama ni Manyanya na Vai, tunajua kabisa Vai alishauriwa na vile vya juza kwamba aanze kuzaa baada ya miaka 2. So huenda hata kama one day akampea Manyanya amini unyumba, anakuwa tayari ameshadunga dawa za kuzuia mimba. Ila huku kwa Chapombe na Cindy, hata kuonesha dalili za mama mjamzito hakuna. Labda Cindy aje kuonekana ana mimba ya Amani. Muda huo Manyanya anapewa mitihani mizito, ila Vai namuonea huruma sana kwa sababu atakuja kulia mpaka aje kuonekana anasugua miguu kwa sakafu. But naona kama Cindy kamchoka Chapombe kiuhalisia na si kwa dhumuni la kumfunza. Hii undermining system haiko sawa kabisa, yaani mfumo wa ukandamizaji ndio ambao unatawala zaidi kuliko huruma. Sijui kama mnaona eh? Yes, huruma imeepa. Anyway, kabla niondoke nikupe tafakari kwenye ubongo, yani brain assignment. Hivi kwa namna waona Manyanya anateswa na ndoa yake na Mati yupo, je, ndoa itakuwepo ama Vai atabadilika kisha Manyanya kuonekana hakuna ndoa kati yake na Matrida? Drop comment yako. Wana familia Kibox Media watambue hoja zako, kupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.